Friends, niko na swali hapa na mnataka mnijibu. Kwanza mmeamkaje? Na hope uko salama. Na mimi niko na swali ambayo inanisumbua akili sana hapa. But before I speak it out, hakikisha umesubscribe hii YouTube channel if you're watching it for the first time, or if you're watching it but you've not got a chance for subscribing, just subscribe it so that anytime any day I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Vile vile nasema kuna kitu sielewi hapa. Huyu OCS, nyinyi mna hakika amebadilika? Mimi mwenye najua na amebadilika ni Ndolo. Sikudanganya, hata Tom mwenyewe hajabadilika. Mwenye amebadilika completely ni Ndolo. And senior, you need to check something which you can give Ndolo. Ndolo amekusaidia. And Ndolo, that's why we always say Ndolo should be your bodyguard. Sasa wewe sasa wewe Senior Dave, tuseme Ndolo amekuwa bodyguard yako, nani atampiga? Hatuseme tu ukweli sometimes. Who will beat him? Ndolo is a one man army. Anaitwa Virgin Ndolo, Virgin. Yaani hajawahi nusa hata matako ya mwanamke. Virgin Ndolo. Eh? Ndolo ni mtu. Ni mtu ambayo akikushika koo hutoboi. Ona venye alishika Bravo hapa. Hapa. Bravo anafanya nimesurrender. Nioni nilitamani sana kuona kichwa ya huyu jamaa anakaa aje. Lakini hamkuweza kutoa kichwa yake, nione kichwa yake inakaaje. I wanted only to describe the head of that man. So, huyu OCS, ndugu zanguni, are you people sure huyu OCS amebadilika? Anabeba Biblia hapo kwa kamera anatuonyesha. Sasa anataka tufanye nini? That's my big question. Alafu mtu bado pale atasema Mungu ana change watu. Who told you that Mungu ana change watu? No, who told you that guy has changed? I will only recognize that huyu jamaa amebadilika. Only. Only. My friend, sikiza, only nikimwona anahubiri mbele ya umati. Na kama anasema sasa, anasema alipigwa risasi, na Tom alisema nini kwa conversation yeye na Jagi? So my good friends, I don't understand what is going on here. I'm confused. Totally confused. I'm totally confused. I'm coming back.